Mtazamaji, zoezi la kuwataka Wakenya ambao wamefika umri wa kupata vitambulisho na kisha baadaye kujisajili kama wapiga kura na wengine ambao walikuwa hawajajisajili kupiga kura kujisajili tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ni jambo ambalo liling'oa nanga rasmi hapo jana, huku maafisa wa tume hiyo ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC wakikongamana maeneo mbalimbali kutaka Wakenya kujisajili kwa wingi kushiriki zoezi hilo. Mwanahabari wetu Robert Malala aliangazia jinsi shughuli hiyo ilivyoanza kuandaliwa katika kaunti ya Busia.
Mshirikishi wa IEBC kaunti ya Busia Frederick Apopa amesema kuwa katika kaunti ya Busia wanalenga kusajili jumla ya watu 130,499 kwa kipindi cha mwezi mmoja ujao, haswa wale ambao bado hawajawahi kujiandikisha kama wapiga kura.
Kaunti ya Busia tuko na constituency 7 na county assembly wards 35. Na katika kila ward tunatumia biometric voter registration kits 3. Tuko na target ya kusajili watu 130,499, na hiyo itachukua muda wa mwezi mmoja, na kile unahitaji ili kusajiliwa ni pasipoti ama kitambulisho ya Kenya.
Apopa aidha amekariri kwa kutokana na hali ya kaunti ya Busia kuwa mpakani, wamejiandaa vya kutosha kudhibiti watu kutoka nchi jirani ya Uganda kushiriki zoezi hilo, mbali na kuweka mikakati ya kutembelea katika taasisi za elimu ili kusajili wanafunzi ambao wamehitimu kujiandikisha kama wapiga kura.
Hapa ni mpakani kweli, na tunafanya kazi in coordination na State Department ya Interior ili tuhakikishe tuna wasajili wa Kenya na sio watu ambao wametoka Uganda wakaja wasajiliwe alafu warudi huko. Na hivyo tunafanya ili tusiwe na malalamishi ama malalamishi kutoka kwa Wakenya ambao wanaweza sema watachagua watu lakini kutakuwa na hiyo influence kutoka nchi jirani. Tutatembea hizo shule na tukipata vijana ambao wamehitimu, wameapply ili wapate vitambulisho, na hizo vitambulisho zimekuja na wamepeana kwa hao, tutawasajili kama wapiga kura.
Wakati huo huo, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia Bi Florence Mutua amewarai wenyeji kuitikia mwito huo ili kujisajili kama wapiga kura na kuwezesha kaunti hiyo kuwa na kura za kutosha za kuamua kiongozi wa kitaifa.
Na appeal kwa watu wote wa Busia, wale wako na vipande na hawana voter card, huu ndio wakati wako wa kukuja kuchukua voters card. Bila card utakuwa ukipiga kelele, lakini hiyo right yako hutaweza kutimiza kwa sababu hauna voters card. Busia County kuna 130,449 people wale wako na ID kwa sasa na hawana kura. Hawa ni watu wengi sana, na wote tukiwapata na tutawatafuta, tutakuwa tuko na 483 and 15 people wale watakuwa registered kama voters.
Aidha, Mutua amewahimiza viongozi wengine katika kaunti ya Busia kuhamasisha wenyeji kujiandikisha kama wapiga kura ili kuwa na idadi ya kutosha kupata mgao wa rasilimali kutoka kwa serikali ya kitaifa.
Naomba pia walimu wako na candidates wale wamepata ID ama students wale wako na ID wawasaidie waweze kupata voter registration, kwa sababu hao ni wengi. Kwa sababu watu kama ni wengi ndio pia nini pesa inakuja nyingi. Kwa hivyo watu waelewe hiyo jambo. So even us lazima tupiganie mambo ya one man one shilling.
Zoezi hilo limekumbatiwa na baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Busia wakiongozwa na Peter Moth pamoja na Asli Abdullahi.
Na ningependa kuwajuliza hata kama wewe ni mzazi na watoto walichukua kitambulisho, kuna kitambulisho nyingi sana haijatolewa pale.
Huwezi enda vita bila kuwa na ngao. Ngao ni kura yetu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mwandishi wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, chama cha